Ujumbe gani aliyotayarishia mjumbe wa Bwana kutoka juu? Kama ilivyokuwa wakati ule wake Nuhu, alivyotumwa na Mungu ajenge safina, hawakuamini aliyoyasema ni kweli. Isitoshe pia walimdhihaki, na katika muda wa miaka 120 aliweza tu kushawishi wa nyumbani mwake, ijapo watu walikuwa na mioyo migumu, hilo halikubadili kusudi la Mungu.
Kuja kwa ajili ya mkutano huu mkuu ambapo watu wengi wageni hasa wakiwa na amani na furaha katika nyuso zao ili kuweza kuwepo katika mkutano wa Injili utakofanywa kesho na mjumbe wa Bwana.
KCB 754 ambapo tuko ndani na naibu wake pamoja na hao ndio walio pamoja na mjumbe wa Bwana. Bwana wanashangilia kwa njia ya amani. Wandugu na wadada hapa Kitale wakimshangilia mjumbe wa Bwana huku wakiwa na furaha tele na kutukuza Mungu. Asante Bwana, asante Bwana, maana Mungu aliye na mjumbe, yeye ni Mungu wa kweli, tena ni Mungu anayeokoa. Kwa ajili ya amani ya watu hao wanakuja kushangilia. Hapa nipo Kitale na mataifa mbalimbali wanashangaa. Wewe iko nini bwana? Oh.
Husema nimeongezewa siku. Amen. Nikufa kitambo, lakini Mungu huyu ndani ya mwanzilishi wake leo ndani ya mjumbe wake ameniongezea siku. Ni wakati wa kusifu, humtukuza sana, kwa sababu ni nafasi Mungu amenipa. Amen. Tasimama tuanze kumsifu Bwana. Yeye amefanya mema ndani yetu tangu jana. Amen. Na bado anataka atende mema ndani yetu zaidi.
Ameniokoa Bwana, niokoa, niokoa. Ameniokoa Bwana, niokoa, niokoa. Natembea haleluya, haleluya. Natembea haleluya, haleluya, haleluya. Natembea haleluya, haleluya. Natembea haleluya, haleluya. Natembea haleluya, haleluya. Natembea haleluya, haleluya. Ameniokoa, niokoa, niokoa. Ameniokoa Bwana, niokoa, niokoa. Natembea haleluya, haleluya. Natembea haleluya, haleluya. Ameniokoa Bwana, natembea haleluya, haleluya. Natembea haleluya, haleluya. Natembea haleluya, haleluya, haleluya. Natembea haleluya, haleluya. Anatuchezea haleluya, haleluya. Anatembea haleluya, haleluya. Anatembea haleluya, haleluya. Ameniokoa, niokoa. Ameniokoa Bwana, niokoa. Ameniokoa Yesu, niokoa. Anatembea haleluya, haleluya. Anatembea haleluya, haleluya. Anatembea haleluya, haleluya. Anatuchezea haleluya, haleluya. Anatembea haleluya, haleluya. Haleluya, Baba. Anatembea haleluya, haleluya. Anatembea haleluya, haleluya. Anatuchezea haleluya, haleluya. Ameniokoa Bwana, niokoa. Ameniokoa Yesu, niokoa. Anatembea haleluya, haleluya. Anatembea haleluya, haleluya. Anatembea haleluya, haleluya. Anatuchezea haleluya, haleluya. Anatembea haleluya, haleluya. Anatembea haleluya, haleluya. Baba. Anatembea haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Tuimbe haleluya, haleluya. Tucheze haleluya, haleluya. Tuimbe haleluya, haleluya. Tuimbe haleluya, haleluya. Tucheze haleluya, haleluya. Ameniokoa Yesu, ameniokoa. Ameniokoa Bwana, ameniokoa. Ameniokoa Yesu, ameniokoa. Tuimbe haleluya, haleluya. Na uzima tumepata, pata. Na uzima tumepata, pata, tumepata kwa jina. Na magonjwa yanapona, yanapona, yanapona kwa jina. Na magonjwa yanapona, yanapona, yanapona. Naseme haleluya, haleluya, haleluya. Anaseme haleluya, haleluya. Haleluya. Anaseme haleluya, haleluya.
Hubirini pande zote za dunia ili watu waokoke. Bwana Yesu tunaomba ututume tuhubiri neno lako. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Haleluya, haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Angalieni samaki wanapita pande zote kwa amani, tena wakipita mipaka kwa furaha na salama siku zote. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Haleluya, haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Pelekeni neno hili kwa busara na hekima na upendo. Unyenyekevu ni ngao, shikilia mkononi kwa shida. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Haleluya, haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu Wetu ni Bwana. Siku hizi ni za mwisho, pelekeni neno hili kwa haraka. Roho za watu zipone, wafahamu neno hili waokoke. Tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Haleluya, haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njoni kwangu wenye mizigo. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njoni kwangu wenye mizigo. Wokovu kwako ni lazima, kama vile kufa ni lazima, kwani hayabadiliki. Wokovu kwako ni lazima, kama vile kufa ni lazima, kwani hayabadiliki. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njoni kwangu wenye mizigo. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njoni kwangu wenye mizigo. Alisamehe dhambi zao, hata sasa bado asamehe, kwani hajabadilika. Alisamehe dhambi zao, hata sasa bado asamehe, kwani hajabadilika. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njoni kwangu wenye mizigo. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njoni kwangu wenye mizigo. Magonjwa yote aliponya, pia sasa nawe uamini, atakuponya kabisa. Magonjwa yote aliponya, pia sasa nawe uamini, atakuponya kabisa. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njoni kwangu wenye mizigo. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njoni kwangu wenye mizigo. Bwana Yesu ndiye yule jana, leo na milele. Njoni kwangu wenye mizigo.
Kwa hivyo
Kuwuliza akubikkulira mundayo.
Anakwambia mapenzi ya Bwana yatendeke, mapenzi ya Bwana yatendeke, na unateseka.
Akubuulira okwagala kwa Katonda kukolebwe nga gw'obonaabona.
Ndio uvuvio.
Okwo kwe kubikkulirwa.
Amen.
Amiina.
Unaviviwa, Ujue kuna ushindi kwa Yesu, ujue kuna uwezo kwa Yesu.
Obikkulirwa. Otegere nti waliwo obuwanguzi eri Yesu. Otegere nti waliwo obuyinza eri Yesu.
Amen.
Amiina.
Hawa ambao wameombewa jana walikuwa ni Wakristo mbalimbali, lakini walipoviviwa imani ikakua ndani mwao
Bonna bonna baasabirwa jjo baali Bakristaayo eri ab'omu kanisa endala, naye bwe baababikkulirwa okukkiriza ne kubeera munda yaabwe, Katonda
na Mungu akatimiza miujiza yake aliyoahidi kwetu.
n'akola ebyamagero biri bye yasuubiza.
Haleluya, amen.
Aleluya, amiina.
Na ukishaingia imani kabisa
Bw'oba oyingidde mu kukkiriza ddala
huzuiliwi.
togaanibwa.
Amen.
Amiina.
Aliyeamini hana kitu kitamzuia hapa.
Oli eyakkiriza tewaliwo kintu kyonna kinaamugaana wano.
Bartimayo alipoamini alijaribu kupinga,
Batirimaayo yakkiriza n'agezaako okugaanibwa, ne
akapinga, nyamaza we, nyamaza, nyamaza.
bamusirisa tisirika, n'agamba nti ani
Akasema nani? Mimi nimeamini leo nitaona.
nti nze olwaleero nzikiriza nja kulaba.
Nyamaza na kelele, mimi nimeamini leo nitaona.
Sirika olekaana nnyo nti nze nzikiriza olwaleero nja kulaba.
Amen, haleluya.
Amiina, aleluya. Bwe bakusabira, bwe bamala okusabira,
Unapoombewa, kiri imani yako, sinyamaze.
kkiriza okukkiriza kutosirika.
Sema nimepona, nimepona.
Yogera nti mponye, yogera nti mponye.
Hata kama ungele kipofu na maumivu, endelea kukiri kwa jina la Yesu, nimepona.
Wadde oba oli musibe ng'olumizibwa, genda ng'oyogera erinnya lya Yesu nti mponye.
Uwe wimbo wako daima, na muujiza utatokea maishani mwako.
Lubeere luyimba lwo buli kiseera, n'ekyamagero kive mu mbeera zo.
Amen, haleluya.
Amiina, aleluya.
Lakini wengine wanapoombewa wanaenda kunyamaza.
Naye abalala bamala kubasabira bagenda kusirika busirisi.
Siku moja nilikuwa najikuna mimi, najikuna ile mbaya kabisa.
Olunaku lumu yali yeetakula ye, nga yeetakulira ddala buli obwo okubi,
Nilipoomba na mtumishi wa Mungu, nikaamini Mungu amesikia mtumishi wake.
naye bwe yalaba omubaka wa Katonda n'akkiriza nti Katonda awulidde omubaka we.
Amen.
Amiina.
Nikajikuna na huku nasema nimepona,
Nga yeetakula eno ng'agamba nti eno mponye, nti mponye, mponye omuzimu mulimba, mponye omuzimu mulimba.
nimepona pepo mwongo, nimepona pepo mwongo. Hata leo ni mzima kabisa.
Kati olwaleero mulamu.
Haleluya,
Aleluya,
amen.
amiina.
Sasa ndugu zangu, tufunge macho wapendwa.
Kati n'olwekyo abooluganda, tuzibirize amaaso gaffe abaagalwa,
Bwana Mungu ametupa nafasi nzuri tupate kusikiza neno la Mungu.
kubanga Katonda atuwadde ekiseera ekirungi tufune okuwulira ekigambo kya Katonda.
Tufunge macho popote ulipo ili tumshukuru Bwana.
Tuzibirize amaaso go w'oli, tumwebaze Mukama.
Bwana Yesu, nakushukuru uliyetulinda, Mungu wetu mkuu, uliyetulinda Bwana, hata umetujalia kuiona jioni ya leo kwa lengo la kusudi Bwana tusikize neno ambalo Mwenyezi Mungu umetutoa mbalimbali, mwana wa Mungu. E Bwana, waonaye juu ya watu wako. Nashukuru maana mwana wa Mungu uliye ndani mwa mjumbe wako Bwana, unaenda kutimiza haja za watu wako jioni ya leo. Mungu wa miujiza, uliyetenda miujiza jana jioni na jioni ya leo ni jioni ya miujiza itokayo kwako ndani ya damu ya mwanao, mapigo ya mwanao. Bwana, asante kwa kutenda, kwa kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana. Karibu mjumbe wa Bwana.
Kali tukwaniriza omubaka wa Katonda.
Haleluya.
Haleluya.
Tupige Bwana makofi.
Tukube mu ngalo,
Tupige Bwana makofi.
tukube mu ngalo.
Haleluya. Amen.
Amen.
Amiina.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu tena
N'olwekyo twebaza Katonda ate
ambaye ametuleta.
atuleese.
Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo.
Katonda waffe Katonda amanyi ow'obuyinza.
Tukiomba tunaamini amefanya kazi.
Bwe tusaba tukkiriza nti akoze omulimu.
Amen.
Amiina.
Jana nilikwambia ukiwa na moyo wa kuugua
Jjo yakubuulidde bw'obanga olina omwoyo gw'okweraliikirira okumuyita Mukama waffe Yesu.
kumuita Bwana Yesu. Amen.
Amiina.
Kumuita Bwana Yesu
Okumuyita Mukama waffe Yesu asobola,
awezaye, yeye anaweza kutimiza ukimuita.
ye asobola okukola bw'omuyita.
Nilikwambia ukimlilia Yesu,
Ayagambye nti bw'omukaabira Yesu ali wano nti ntini wano Mukama wange.
niko hapa Bwana. Amen.
Amiina.
Yeye atakuona Na akikuona atakumbuka, akikumbuka atasikia hata kilio chako.
Ye ajja kukulaba Bw'akulaba ajja kujjukira. Bw'ajjukira ajja kuwulira okukaabako.
Amen.
Amiina.
Nina dada mmoja ambaye amesafiri kutoka mbali sana kuja hapa,
Waliwo mwannyinaffe omu avudde olugendo lw'ewala,
kutoka mahali kunaitwa Hola,
ava mu kitundu kye bayita Hola,
Tana River huko.
Tana River.
Kuna mwendo wa masaa 12 kutoka huko mpaka Mombasa.
Waliwo olugendo lwa ssaawa 12 okuva gy'ava n'okutuuka e Mombasa.
Kutoka Mombasa mpaka amefika hapa
Yavudde Mombasa opaka kutuuse wano n'aba nga mulwadde.
akiwa ni mgonjwa. Amen.
Amiina.
Lakini kwa bidii hiyo hiyo,
Naye olw'obunyiikivu obwo, amiina, olw'obunyiikivu obwo
amen, kwa bidii hiyo Mungu jana alimpa uponyaji wa ajabu.
Katonda gye yamuwadde okuwonya okw'ekyamagero okw'okwewuunyisa.
Yeye ni mama mzee, lakini alikuwa akisimama haja ndogo za toka.
Ye maama muzeeyi naye yabadde ng'ayimirira ng'amazzi gafuluma.
Hata Jumapili ya juzi nilipokuwa Mariakani akaja, niombee hapa hapa.
Ne ku Sande juzi yabadde Mariakani n'amugamba nti nsabira wano, n'agaana.
Nikamwambia twende mkutanoni dada.
N'agamba tujja kugenda mu lukuŋŋaana.
Amen.
Amiina.
Yuko hapa, hatukutaka kushuhudia jana mengi sana.
Ali wano tetwayagadde okujulira jjo obujulizi.
Amen.
Amiina.
Mitambo inaenda. Haleluya.
Haleluya.
Ushuhuda wetu kwanza tunataka tuhakikishe,
Obujulizi bwaffe kwanza twagala tumale okukakasa,
sio kwamba tunashuhudia tu, tunauhakikisha hata tukikushuhudia ni kweli.
sigamba nti tujulira bujulizi, tukakasiza ddala nti okujuliza obujulizi buno bwa mazima.
Huyu mama nina ushuhuda naye kwa sababu hata nilimuona,
Maama oyo alina obujulizi kubanga yamulabye
hata akataka nimuombee Mombasa.
n'ayagala bamusabire Mombasa,
Nikamwambia kama umefunga safari kutoka huko twende Kitale.
n'amugamba nti oba osibye olugendo lwo tugende Kitale.
Jana akapona kwa jina la Yesu.
Jo n'awona mu linnya lya Yesu.
Amen.
Amiina.
Ni mzima hata leo.
Mulamu n'olwaleero.
Mungu wetu nilikwambia jana ni zaidi ya daktari wako,
Katonda waffe yakubudde jjo, ye yoyo mungi nnyo ku musawo wo, ye mungi nnyo ku mulaguzi wo,
ni zaidi ya mganga wako, kwa sababu yeye hukumbuka ule uzuri ambao ni wako akupe.
yalowooza buli obulungi bwakuwe.
Amen.
Amiina.
Kuna mtoto mmoja hapa aliletwa na mama yake.
Waliwo wano omwana omu yamuleetebwa ne maama we.
Huyu mtoto alizaliwa hana njia ya haja kubwa.
Omwana ono baamuzaala nga talinaawo kituli kyagenda okugenda mu kayu.
Amen.
Amiina.
Alikuwa hana, akapelekwa kwa daktari akapasuliwa hapa kwa tumbo,
Yali nga talina. Ne bamutwala dokita ne bamubaaga wano ku lubuto.
haja ndogo ikawa inatokea na huko.
Kati wali okufuluma okunene ng'agenda ng'afulumirawo.
Baadaye wakaona ni mbali,
Kati awo oluvannyuma ne balaba nga walawo nnyo,
wakaenda wakapasua hapo ambapo kungekuwa na njia ya sawa,
ne bagenda basalaawo wennyini awali ekkubo eryo.
lakini walipompasua ikawa sasa haja ni mfululizo,
Naye bwe baamusala ne baba ng'agenda nga kugendera ddala bulungi.
akila chakula natoka, akinywa chai kutoka.
Bw'alya emmere eyitawo buyisi, bw'anywa caayi ayitawo buyisi.
Amen.
Amiina.
Jana akaja hapa akawa hapa, mama yake akalia kwa Mungu, niko hapa nina mtoto hana ahadi ya uzima.
Jona yabadde wano, maama we n'akaaba eri Katonda, ali wano nnyina omwana talinaayo kirungi kye kya bulamu.
Asubuhi nimeambiwa amekula jana, amekunywa chai asubuhi, amepona kwa jina la Yesu.
Ku makya bamugambye alidde jjo, banywedde caayi ku makya, yawonye mu linnya lya Yesu.
Amen.
Amiina.
Hizi ni kazi za Mungu,
Egyo mirimu gya Katonda.
ndio hata zilifanyika jana, lakini tunaziweka mpaka tuzihakikishe kwanza.
Ky'ova olaba nga gyaterekeddwa gye mpaka baagala bagikakase.
Tukikushuhudia, tunakushuhudia kazi ya kweli Mungu ambaye amefanya.
Bwe tukujulira, tukujulira omulimu gwennyini ogwa Katonda gw'akoze.
Amen.
Amiina.
Nilikuja na ndugu mmoja kutoka Taita,
Yazze n'owooluganda omu okuva e Taita,
anaitwa Christopher, yuko hapa.
bamuyita Christophe, ali wano.
Huyu ana ugonjwa wa miaka 14,
Alina obulwadde bwa mwaka 14.
akienda haja anatoka damu,
Bw'agenda mu kayu ng'afuluma musaayi, mu kayu
haja kubwa. Choo chake ni kama muharo wa damu tu.
nga ye ng'adduka na musaayi emyaka 14.
Miaka 14. Amen.
Amiina.
Jana akasema watu walioumbwa na Mungu kula chakula wakapata haja choo nzuri.
Jo n'ayogera abantu abatondebwa ne Katonda okulya emmere ne bafuna okugenda mu kayu obulungi.
Mbona mimi nina utumwa, ninatumikishwa hali sio yangu?
Lwaki olwaleero nnyina obuddu obutali bwange?
Amen.
Amiina.
Akalia kwa Mungu, Mungu akamuona,
N'akaaba eri Katonda, Katonda n'amulaba,
akakumbuka ahadi yake aliyosema ule
n'alowooza ekisuubizo kye kiri kye yayogera kiveewo obubi, si musaayi.
na utoke uchafu, si damu.
Amen.
Amiina.
Haleluya.
Aleluya.
Alipoombewa jana kuondoka hapa, nimepona.
Yava wano n'agamba nti jjo awonye, nti mponye.
Nimepona. Asubuhi anasema nimeenda haja zangu nzuri, nimepona kwa jina la Yesu.
Ku makya n'agamba nti nfulumye bulungi nnyo mu kayu, mponye mu linnya lya Yesu.
Amen.
Amiina.
Amen.
Amiina.
Ushuhuda ni mwingi sana, lakini tukuhakikisha tutakuletea majibu.
Obujulizi bungi, naye tukukakasa tujja kukuleetera okuddibwamu.
Ujue Mungu hakukuumba uteseke,
Otegeere nti Katonda teyakutonda kubonaabona,
alikuumba upate amani.
yakutonda ofune eddembe.
Kuna dada mmoja anaitwa Nanjala hapa,
Waliwo wano mwannyinaffe omu bamuyita Nanjala,
alikuwa na uvimbe ndani ya tumbo,
yali alina ekizimba mu lubuto.
na ugonjwa huu hutesa wadada sana.
Obulwadde obwo bubonyaabonya nnyo abakyala.
Kuna uvimbe ambao huwa ndani ya mwanamke,
Waliwo ekizimba ekibeera mu mukazi, ekizimba ekyo kiba kigumu,
na uvimbe huwa mgumu sana na hutembea kama mwana, unaitwa tango.
babuyita sa,
Hata unaweza kusema una mimba, kitu kitatembea tumboni kigeuke kama mtoto.
bayinza okugamba nti olina olubuto. Ekintu ekyo kitambula mu lubuto, kikyuka ng'omwana.
Huyu dada amekuwa na mateso haya zaidi ya miaka 15,
Omukyala yabadde n'okubonaabona okw'emyaka 15,
lakini jana alipoomba, wakati ninaomba naye akadai kwa Mungu anataka uponyaji, anasema nikapona hali ya ajabu,
naye kyo bwe basaba mu kiseera kye yasaba, naye n'abanja eri Katonda njagala okuwona, n'agamba nti mponye okukoona okwewuunyisa.
nikasikia hewa inatoka nyingi kwa ile sehemu ya siri,
N'awulira empewo ng'efuluma wali mu kitundu ky'ekyama,
akatoka hewa nyingi, anasikia anagusa tumbo, hakuna kitu,
n'afuluma empewo nnyingi, n'akwata ku lubuto nga temulimu kintu, mulamu mpaka lwaleero.
ni mzima hata leo. Amen.
Amiina.
Uponyaji wa ajabu ajabu.
Okuwonya okwo kwewuunyisa.
Pepo tukiomba kutoka kwa njia yoyote,
Omuzimu bwe tusaba kufuluma mu kkubo lyonna lyonna, kufulumira mu kkubo lyonna.
kutoka kwa njia yoyote. Wakati wa Christmas ndio tulikuwa tunaomba Mariakani,
Mu kiseera kya Krisimaasi twabaali basabira Malyakaani,
kukawa na dada moja na vitovu viwili,
ne waba mwannyinaffe omu ng'alina ebizimba bibiri, ekinene nga kiri wano
kimoja kikubwa kiko hapa, kingine kiko hapa kikubwa.
n'ekirala nga kiri wano ekinene.
Lakini wakati tunaomba, yeye hata hashughuliki angawe na kitovu kimoja kama sisi.
Naye mu kiseera kye baasaba, nga yeetabonaabona nti nga tatawaana nti waliwo ekintu wano, agamba nti kitange ali bw'ati,
Anasema baba yuko hivi, mama naye yuko hivi, ndugu zangu yuko hivi,
maama naye ali bw'ati, n'abooluganda bange nabo bali bwe bati.
yuko pale tu.
Ng'ali awo n'amugamba
Nikamwambia kuna mtu mmoja katika Biblia
nti waliwo omuntu omu mu Bayibuli
alizaliwa kipofu, hata alikuwa hana haja ya kutafuta dhambi, anajua nilizaliwa hivi mimi,
yazaalibwa nga muzibe, yali nga talinayo kyonna kyonna kunoonya kibi, yategeera nti yazaalibwa bw'atyo, naye n'asaba eri Yesu.
lakini akaenda kwa Yesu. Hata wanafunzi wakamuuliza Yesu, huyu amefanya dhambi gani?
Abayigiriza ne babuuza Yesu nti ono yakola kibi ki?
Yesu akasema hakufanya dhambi.
Yesu n'agamba teyakola kibi.
Lakini alipofika kwa Yesu, mbele za Yesu, Yesu akamgusa, akamponya.
Naye bwe yatuuka eri Yesu, mu maaso ga Yesu, Yesu n'amukomako n'amuwonya, kubanga kisuubizo ekyo
Kwa maana ahadi ni awe na kuona kama mwanadamu.
olabe ng'omuntu
Wewe unasema nilizaliwa hivi, lakini wakati nilipokuwa naomba
gw'ogamba nti wazaalibwa bw'otyo, naye mu kiseera kye badde asaba
akasikia kuhara, akaenda harisha mpaka akaona anakufa.
n'awulira okuddukana, n'addukanira ddala n'awulira nti afa,
Hata yuko pale mlango wa choo, ni aingie arudi hapa nje, amepewa ugonjwa mwingine.
ali wali mu mulyango gw'ekyolooni ayingire, ate afulume ebweru, ate obulwadde bulala bujja.
Lakini ile pepo anatoka, akatoka wa kwanza, wa pili, hata aliposimama ana kitovu kimoja, hata leo ana kitovu kimoja.
Omuzimu ogwo nga gufuluma, n'afuluma ogusooka, ogwokubiri. Kati bwe yayimiridde ng'alina ekintu kimu, paka olwaleero alina ettumbi limu.
Amen.
Amiina.
Pepo anaweza kutoka kwa njia yote.
Omuzimu guyinza okufuluma mu kkubo lyonna lyonna.
Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 5 kinasema hivi,
Bw'osoma ekitabo ky'Okuva kigamba bwe kiti,
ikiwa unaweza kuugua,
bw'obanga ng'olumizibwa,
huyu Mungu akumbuka ahadi aliyokuwekea.
Katonda ono akujjukira ekisuubizo kye yakuweera waawo wano nti nga bwendi
Usiishi hapa, mimi ndivyo nilivyo, nina miaka mingi ndivyo nilivyo.
nina emyaka mingi nga bwendi.
Kuna dada mmoja kutoka Uganda, si kama amekuja,
Waliwo mwannyinaffe okuva e Uganda
yule aliyekuwa na miaka 30 hajatembea, amekuja,
ayali alina emyaka 30 nga tatambula.
hajafika. Amen.
Amiina.
Kuna dada mmoja hapa Uganda juzi
Waliwo mwannyinaffe omu e Uganda juzi
alizaliwa na hakuweza kutembea.
yazaalibwa nga tasobola kutambula.
Tulipokuwa na mkutano juzi alikuwa na miaka 32,
Tutadde okuŋŋaana balina emyaka 32 nga tatambulirangako ddala.
hajaweza kutembea.
Cha wewe ambaye ulitembea ukaharibika.
Ate naawe gwe yatambula n'oyonooneka.
Yeye alipozaliwa tu alikaa, akakaa miaka 32.
Ye yazaalibwa n'atuula n'atuula emyaka 32.
Alikuwa anaingize 6 tu,
Yali ng'ayagala kuyingira 8,
awe kama yule wa Biblia miaka 38.
abeere ng'oli wa Bayibuli ow'emyaka 38.
Lakini huyu mama alikuwa na imani kuu.
Naye maama oyo yalina okukkiriza okunene.
Wakati nahubiri unamuona na furaha, hata haoni hawezi kutembea, moyoni ana shangwe, anashangilia, hata haoni hawezi kutembea.
Mu kiseera kye yabuulira, ng'olaba ng'alina essanyu, nga talaba nti tayinza kusobola kutambula, ng'alaba ng'alina essanyu, ng'asanyuka, ng'alaba nti tayinza kusobola kutambula.
Alikaa pale mpaka siku 3, hakosi mkutano, ana bidii.
Yatuula wali ennaku 3 nga tasabulawo mukuŋŋaana, ng'alina obunyiikivu.
Nilikuwa nangojea angaa leo muone,
Yali alindire nti amulabe, naye nga tannaba kulaba.
lakini nasikia hajaingia. Wakati nilipoomba aliweka mikono chini, akasema nasimama, na akasimama saa hiyo upesi sana.
Naye mu kiseera kye yasaba, yateeka emikono gye wansi n'agamba nti njagala kuyimirira, n'ayimirira essaawa eyo. Omangu ago
Hata nilikuwa nauliza nihakikishe bado anatembea, nikaambiwa bado anatembea.
abadde awuli awule, ne bamugamba nti atambula.
Amen.
Amiina.
Hukuumbwa dada, ndugu, uwe na mateso ulionayo.
Tewatondebwa okubeera n'ebibonyoobonyo by'olina ebyo.
Acha kusema hivi ndivyo nilivyo, acha kusema watu wa kwetu ndivyo walivyo.
Leka gamba nti bwendi bwendi, leka gamba nti abantu bewaffe bwe bali.
Kutoka anasema ikiwa unaweza kuugua, umuonyeshe Mungu na mahitaji, udai kwa Mungu, umulilie Mungu, Mungu hukuona tena hukusikia, na akumbuke ile ahadi aliyokuwekea.
Okuva agamba bw'oba ng'oyinza okwobwonooneka, olage Katonda obanje eri Katonda, okabire Katonda, Katonda akulaba ate akuwulira, ajjukire ekisuubizo kiri kye yakuterekera.
Amen.
Amiina.
Wewe masikini unasema kwetu tuko hivyo.
Gw'oli mwavu, ogambye waffe tuli bwe tutyo.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi ile mbari ya kwetu wanasema hatufugi mifugo.
Ye eri ewaabwe bagamba bo tebalunda nte.
Sasa hata nilisoma kafanya kazi,
Yasoma n'afuna emirimu.
nikitaka kufuga mbuzi au ng'ombe naambiwa wewe unapoteza wakati,
Bwe bamugamba okulunda ente nga bamugamba nti gw'obala kiseera kyo,
hata baba yako alishindwa.
taata wo naye yalemererwa.
Amen.
Amiina.
Lakini nikawa na mtu aniongozaye
Naye n'aba n'omuntu amukulembera.
kiroho, anasema hivi, utajiri ni wetu, mali za mataifa ni zetu, maduka ya watu wote ni yetu, mali zote hapa ni za Mungu.
Omwoyo gugamba bwe guti, obugagga bwaffe, ebintu by'ensi byaffe, byonna ebyo byaffe, byonna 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 bya Katonda.
Sasa ikiwa ni za Mungu, wewe ukidai hicho cha Mungu huwezi kupata.
Kati bwe biba nga bya Katonda, gwe bw'obanja eri Katonda oyinza kufuna.
Amen.
Amiina.
Kule kwetu wakakataa kufuga mbuzi.
Eri ewaabwe ne bamugaana okulunda embuzi, olwaleero alina ente, si mbuzi zokka, alunda.
Mimi leo na ng'ombe, hata si mbuzi peke yake, nafuga. Hata hapa Webuye nafikiri kuna ng'ombe zangu.
Wano Webuye era waliwo ente ze.
Amen.
Amiina.
Amen.
Amiina.
Ziko hapa karibu kabisa hapa.
Ziri wano kumpi wano.
Si nimebarikiwa?
Teyaweebwa mukisa,
Sasa nilikuwa nataka nilete moja nichinje hapa.
yabadde ayagala aleetemu bagisale wano.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe nawe uonje ujue kuna pepo wa masikini hutoka.
Naawe otegere nti waliwo omuzimu ogw'obwavu gufuluma.
Amen.
Amiina.
Mbona utishike?
Lwaki okankana?
Una vita nyumbani mwako, amini Mungu anaweza kukuletea furaha.
Waliwo entalo mu maka go, tegeera kukkiriza Katonda nti wayinza okuzivaawo.
Kupiga mke kila siku tu.
Okuba omukazi buli ssaawa, gw'olowooza nti y'embeera yo,
Unafikiri ni maisha yako. Hujui ni dhambi inakusukuma.
tomanyi nti kibi kikusindika.
Dada, unataka uache mumeo tu kila siku.
Omukyala ayagala aleke musajja we buli ssaawa, gw'olaba nti ssanyu lyo.
Hata unaona ni furaha yako. Kuna kitu kinachokusukuma ukose furaha ya kukaa na amani.
Waliwo ekintu ekikusindika obulwa essanyu ery'okutuula n'eddembe.
Amen.
Amiina.
Lakini ukisema kukosa furaha si mapenzi ya Mungu,
Naye bw'oyogera okubulwa essanyu si kwagala kwa Katonda, Katonda ajja kuyimusa, Katonda ajja kusumulula.
Mungu atakuinua, Mungu atakufungua. Amen.
Amiina.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amiina.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu.
N'olwekyo twebaza Katonda.
Ikiwa jana ulikosa, hukupona, wewe usikate tamaa.
Bw'obanga jjo wabulwa, tewawona, gwe teweesalako mwoyo.
Haleluya.
Amiina.
Kuna uponyaji mara nyingi kwa Mungu.
Waliwo ebyagalibwa eri Katonda.
Ulipoombewa mshipa ulimaliza miezi mingapi ndio ukapona? Ulimaliza miezi miwili.
Yamala emyezi 2 nga bamugyeko empanama.
Amen. Huyu mzee wetu hapa alikuwa hawezi kuvaa suruali,
Muzeeyi waffe ono yali nga tasobola kwambala mpale,
alikuwa na mshipa umefika kwa magoti huko.
yali alina empanama ng'ekkiri eddala ddala wansi.
Hawezi suruali, Lakini akaja akaombewa.
Nga tasobola mpale. Naye n'ajja ne bamusabira.
Ana mshipa lakini usimama jukwaa akasema nimepona kwa jina la Yesu.
Ayina empalama naye n'ayimira waggulu ku kituuti n'agamba nti mponye mu linnya lya Yesu.
Watu wanamwambia hii.
Abantu ne bamugamba ee. Ne bamugamba ee.
Yeye anasema nimepona kwa jina la Yesu.
Ye ng'agamba nti mponye mu linnya lya Yesu.
Mbona ule mshipa tunauona?
Lwaki omwe empalama etyo tugiraba?
Amen.
Amiina.
Siku moja mshipa ukaingizwa na ugonjwa mwingine juu.
Olunaku olulala empalama n'eyingirwamu obulwadde obulala.
Au kakauka.
Neekala.
Hata leo anavaa suti.
Kati olwaleero ayambala essuuti.
Hata ukimwangalia kama kijana kabisa.
Era omutunula alinga mulenzi muto.
Amen. Imani ni kutia kwa matendo.
Okukkiriza kuteekebwa mu bikolwa.
Acha kukata tamaa.
Leka kwesalamu mu mwoyo.
Ikiwa hukupona, kuna njia nyingine za kufundisha.
Bw'obanga tonnawona, Waliwo ekkubo eddala ajja kuyigiriza.
Leo kwa hukupona leo, njoo kesho saa 4:30.
Bw'obanga towonye olwaleero, Jangu enkya ssaawa 4:30.
Usichoke, njoo.
Tokoowa, jangu.
Mpaka tumalize mkutano.
Mpaka tumale olukuŋŋaana luno.
Haleluya.
Haleluya.
Utajua kwa nini huponi,
Ojja kutegeera nti lwaki towonye.
Hautafunguliwa.
Ojja kusumululwa.
Amen.
Amiina.
Biblia inasema imani huja kwa kusikia.
Bayibuli egamba nti okukkiriza kujja n'okuwulira.
Imani ya kweli, imani ile ya utakatifu. Imani ya kweli, imani ile ya utakatifu.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondoa.